Wanaume kuchepuka ni nini? Ni burudani au?
Yaani swala la mwanaume kuchepuka ile ni kama starehe tu, zifu anaangalia kama mpira labda, au labda kama anakuwa kama vile mwanamke mimi ninavyokuwa na miss kula chipsi au kama
Mm. Wacha we.
He.
na miss kutolewa out. Yaani mimi sinaona burudani na mwanaume naye anaona burudani kuchepuka, lakini mwanamume akichepuka haimaanishi kwamba eti ndo hampendi mke wake, hamna.
Mm.
Lakini mara nyingi mwanamke akichepuka, na kwa asilimia 85 iko hivyo. Mwanamke ukiona anachepuka na unganisha wanaume wengine nje, ujue kabisa kuna vitu yani tena hivyo vitu vyenyewe sio kimoja wala viwili. Utakuta yani asilimia labda 50 ya vitu ndani ya nyumba yake havimpi raha, na ndio maana anachepuka. Au kashachoka tu, kamchoka mwanaume anachepuka. Lakini mwanamke kama mwanamke ana uwezo wa kujicontrol na asichepuke, na hana sababu za kuchepuka mwanamke.
He.
Kwa sababu sisi kwanza jinsi tulivyotengenezewa na Mwenyezi Mungu, mimi naona tunatosheleza. Yaani kwa maana ya kwamba sasa kama unazungumzia mpenzi au mapenzi tayari ninayo ndani. Ukizungumza chakula na mavazi tayari ninavyo ndani. Kwa hiyo najiuliza kule nje kunakuwa kama hamna kitu kipya sana. Zaidi sana mtu wa nje unajua anachokiangalia atakutoa auti, atakununulia kitu, utakula ambapo hata kule nyumbani vinaweza kupatikana. Useme tu kitu kingine wanaume na yeye wanasababisha wakati mwingine mazingira yatokee hivyo. Ni kutokuwa pia na muda na mke wake. Unajua wanawake wengi walioolewa, hasa hata imefikia sehemu hata wanawake tunaamini hivyo kwamba ukishaolewa masuala ya auti yanaisha, masuala ya kujipodoa yanaisha, masuala ya kuvaa nguo nzuri upendeze yanaisha, tena hasa ukiwa nyumbani. Wanawake wengi sana wakiwa nyumbani wanavaa ovyo ovyo. Yaani kwanza kama vijana vishakuwa kero. Yaani mtu asubuhi ana kijora, mchana kijora, jioni kijora, usiku kijora. Hata hujui muda wa mume wake ni upi, muda wa mashoga zake ni upi, muda wa misiba ya majirani na harusi za majirani ni upi. Mtu unashindwa kujua muda wote ana kijora na leba kubwa, na kwamba utafikiri mganga kienyeji anapunga dogoli. Umeona vitu kama
Kwanza hawa mimi nikupongeza, umependeza sana.
nimependeza?
Hiyo nguo ulovaa ni nzuri kweli kweli.
Umeanza. Sasa unaona kama hivi ukinisikia kama hivi na enjoy kwa sababu amedesign mume wangu.
Wewe naye mume wako nampa mashavu na.
Hapana, ni kweli.
Mm.
Lakini sasa hii kitu ambacho nataka niwaambie wanaume, sisi tunapendaga vitu vidogo, tunaridhika sisi kama watoto.
Hebu tupe kodi hizo, tupe kodi.
Eh.
Mm.
Hebu tufanyeje?
Yaani kuna vitu, yaani sisi vitu vidogo sana vinaturidhisha.
Hebu nipe mbinu kwa sababu nataka niende kumrubuni mke wa mtu hapa.
Umeona? Kwa mfano,
Eh.
Eh?
wanaume wana tabia, anaweza akasafiri hata mwezi mzima hayuko nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini atarudi, ulivyomfungashia atarudi hivyo hivyo. Kama ulikuwa umemwekea nguo zake tatu na ile begi, atarudi hivyo tena zidi sana, atarudi nazo zote chafu. Hauwezi kuona kipande cha kanga amekuletea au hata mtandio. Vyesi vyote vimemshinda, basi hata chocolate aje nayo.
Eh.
Hata yenyewe imemshinda, basi yote chocolate gharama labda 500. Hata ile Big Bomb tu ya 200.
Mm. Kwa kumbe hata Big Bomb tunaweza kukushawishi.
Hata yenyewe imemshinda. Nikwambie jojo hii unaweza ukanipa wewe, mimi nikaona ya kawaida.
Mm.
Au tu mimi mwenyewe na hela kununua jojo ninayo.
Mm.
Lakini jojo hiyo hiyo moja hiyo ambayo mimi nauza kununua, kanipa mume wangu, mimi naona ile jojo kama vile nimekula sijui kitu gani.
Amini mara mwisho kumnunulia yeye mpenzi wako ilikuwa lini?
No, mimi kuna vile vibiskiti vya shilingi 100 100 vile.
Mm.
Anavipenda kweli kweli, kwa hiyo ndio hivyo ambao huwa anampa.
Na unakuta mume wako anajua kabisa kwamba mke wangu anapenda vitu fulani, kwa sababu ukipata hela yako mwenyewe unakuta unavinunua vile vitu, lakini hawezi kujiongeza. Wala eti amuulize mke kama mke wangu anapenda nini. Alafu sisi kuna wakati unapenda kuulizwa.
Mm.
Yaani mke wangu, na wewe unapenda sana kupika ubwabwa, hebu leo tukachukue chips.
Mm.
Au tu ile kuongozana na mke wako, yaani kutenga tu hata siku hata mara moja kwa hii kuongozana na mkeo. Hizi sisi ile kitu watu tunapenda sana. Yaani naamini kwanza hata mtu akija kuniambia eti mume wako ana mchepuko naweza nikamuua.
Eh.
Siwezi nikaamini kwa sababu ingekuwa na mchepuko nisingeongozana naye barabarani. Yaani kuna vitu vidogo sana ambavyo unaweza ukavifanya hata kama una michepuko 20 mimi nisiamini.
Ila sio wajanja ujue wewe.
Umeona? Alafu kitu kingine wanapenda kununua zawadi. Mtu akizungumza zawadi sio eti zawadi gari au zawadi simu au zawadi nini.
Mm.
Kitu chochote kile ni zawadi. Alafu sisi wanawake vitu vyetu vingi sana bei nafuu. Sasa hivi eti vigauni gauni hivi mpaka shilingi 3000, 5000 vinapatikana.
Mm.
Unashindaje kumletea mke wako? Kwa vitu kama hivyo, yani nikipata tu mtu wa pembeni anayenisalimia, kosa akaniletea hicho kigauni, na mwanae ndo mwanaume wa maana.
Mm. Eh.
Yeah.
Mm.
Ndio unaona jinsi ambavyo ni rahisi mke kuchepuka kwa sababu ya vitu
Mm.
Mm.
kama hivyo. Kwa sababu naona ni vitu adimu.
Kwa kodi hiyo unasikia eh?
Mm.
Mm.
Naona ni vitu adimu nyumbani mimi sijaviona.
Subiri nichukue notes.
Au kuniambia ile naomba, yani
Eh, chukua notes.
Nipeleke.
anakuomba kabisa, eti mtu anakuomba. Nakuomba tutoke wote dina.
Kwa mfano unataka mke wa mtu unataka kumuondoa kule, unafanyaje?
He.
Mke wa nani?
Mke wa mtu unaweza ukampelekea vitu vidogo vidogo na kazi.
Ndio vitu kama hivi ninavyokuambia, ile kumpa muda. Yaani mtu mimi naona kabisa hivi mume wangu kanipa muda wake.
Mm.
Yaani natoka kabisa na mume wangu.
Alafu wewe.
Eh.
Najua kabisa mume wangu kanipa muda wake. Anakuambia, mke wangu leo naomba.
Maana kuna mke wa mtu anamchanganya kwa balaa. Kuna chukua notes.
We, alafu hiyo serious unaniambia na nani?
Yaani hapo nayo message yake ndio nimekumbusha.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo unakuta mume wako anakupigia labda simu, anakuambia jiandae na kuomba sana mke wangu jioni tukale wote dina.
Mm.
Umeona? Swala la kula dina, unajua mtu akisikia eti tukale dina, anaamini yeye anatumika mamilioni.
Mm.
Kumbe hata 10,000 haiishi. Kwanza unajua mke wako wa ndoa anaga vurugu za matumizi.
Kabisa.
Mwenye malengo na wewe hana vurugu za matumizi. Utafika hapo utamchukulia chips shilingi 2000 tu, soda shilingi 500. Mmekula, mmepiga story, mmeacha umerudi nyumbani, anajihisi kama vile yani yeye ndo kaolewa, mtaa mzima hamna. Vitu vidogo sana.
Leo naenda kununua video.
Mm.
Hawezi kumfanyia nani hatu. Sasa sisi tunapendaga hivyo. Nione pia umekuwa na muda kwa ajili yangu. Au kwa mfano kama hivi umerudi nyumbani mapema. Mume wangu leo umewahi.
Mm.
Ah, nimekumisi tu mke wangu, umeona ujinga nikae barabarani. Ile sentence unaona ni ya kawaida kama vile unaongea na msela wako, lakini huwezi amini jinsi inavyoniingia mimi moyoni.
Quiet kule nyumbani.
Naona kabisa tu mume wangu, amekuja kumbe maalum kwa ajili yangu mimi. Umeona? Yaani hiyo sentence yote unaona ni ya kawaida kama unaongea na wauni kule kijiweni, eh?
Mm. Kumbe ina maana.
Lakini mwenzako mimi imekaa akilini. Sitakwambia tu kwamba imeniingia, lakini mwenzako imeniingia na haitofutika, inakaa. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu ametujalia wanawake ni kumbukumbu.
Mm.
Kwenye mambo ya ndani wanawake tuna kumbukumbu kubwa. Mwanaume anaweza kukutibua leo tarehe ngapi? Tarehe 7 eh?
Tarehe 7 leo.
Mwanaume anaweza kukutibua leo, kakufanyia kitu kikakuudhi sana au kikakuuma.
Mm.
Unajua maudhi na kuuma vitu viwili tofauti.
Mm.
Unaweza kaudhika lakini usiumie. Lakini kile ambacho kitamsababishia maumivu, yani maudhi na yasahau kabisa mwanamke, tena ni vyepesi kuyasamehe, lakini maumivu hata kama mwaka kesho kutwa, hata ikafika 2025 mwaka uchaguzi, mimi nitakukumbusha siku ile ulikuwa umevaa t-shirt yako ile ya zambarau, hata kama imechakaa, mimi nitakukumbusha ulikuwa umevaa t-shirt yako ya zambarau, ulikuwa hivi, ulisimama hivi, nakukumbusha kila point.
Mm.
Wakati wewe mwanaume umeshasahau kwa sababu kwako ni vitu vya kawaida sana.
Mm.
Lakini sasa mwanamke huwa hasahau nukta hata moja.
Sasa cha zero darasa.
Mm.
Umeona?
Mwanachemba.
Kwa vitu kama hivyo.
Darasa hilo umeshalipata.